Kuwajua wanachama kwenye kikundi, chama au eneo lolote ambalo unataka kujiunga linalohusiana na fedha, hiyo haikupi uhakika kwamba hapo ni eneo sahihi. Hizo ni fedha, mke wangu. Kweli 60,000 ukapate milioni 10, inawezekana kweli? Ngoja nikwambie kitu kimoja, mke wangu, usiogope kuonekana mdadisi. Yaani omba nyaraka, omba uhalali wao, chunguza uongozi upoje, omba hata historia yao, wametoka wapi, wameanzia wapi, wamemnufaisha nani na nani, historia yao ipoje, ili usije ukajiingiza kwenye vitu ambavyo vitakuingiza wewe kwenye matatizo. Huenda hao ambao wewe unawafahamu wanashirikiana na hao waliokuja na idea ya kikundi au taasisi ili wakutapeli wewe, au wewe na hao ambao mnafahamiana nao wote mnatapeliwa. Sikiliza mke wangu, ni heri ukaonekana msumbufu kwa kutaka kujiridhisha, kupeleleza, kudadisi, kuliko ukawa mjinga, mwisho wa siku ukabaki maskini na wengine wakanufaika na hela yako ambayo ilibidi ufanye maendeleo mengine. Sijui tunaelewana?
Eh, basi mume wangu wewe umeongea point, yani mpaka mimi mwenyewe yani wewe unaonekana umesoma sana eh.
Hebu rudi bwana.